Viongozi wa Umoja wa Ulaya wanafanya mazungumzo ya dharura kuhusu ulinzi na uungaji mkono wa siku zijazo kwa Ukraine, huku kukiwa na hali ya sintofahamu kuhusu uungwaji mkono wa taifa la Marekani. Akiwasili katika mkutano huo mjini Brussels, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alizishukuru nchi za Umoja wa Ulaya kwa msaada wao. Afisa mkuu wa Tume ya Ulaya amesema bara hilo liko kwenye kipindi cha mabadiliko. Viongozi kutoka mataifa 27 wanatarajiwa kujadili mipango ya kuimarisha bajeti za jeshi na ulinzi barani Ulaya. Pia kuna uwezekano wa kuzungumzia jinsi ya kuisaidia zaidi Ukraine baada ya rais wa Marekani Donald Trump kusitisha usaidizi wa kijeshi na ushirikiano wa kijasusi kwa Kiev. Katika hotuba yake kupitia televisheni Jumatano usiku, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema Ulaya iko kwenye kipindi cha mabadiliko ya kihistoria. Pia amezungumzia uwezekano wa kutumia silaha za nyuklia za Ufaransa ili kulinda nchi nyingine barani Ulaya. Mhariri wetu wa Urusi Steve Rosenberg anaarifu zaidi kuhusu hali nchini Urusi.
Russia said that was a threat.
Urusi ilisema hilo ni tishio.
Sergei Lavrov criticized President Macron for talking about the nuclear issue.
Waziri wa kigeni Sergei Lavrov alimkosoa rais wa Ufaransa Macron kwa kuzungumza kuhusu suala la nyuklia.
But yet we have to remember that over the last 3 years, we've had many examples of nuclear saber-rattling from Russian officials from the moment that President Putin launched his full-scale invasion of Ukraine.
Na unapaswa kukumbuka kwamba katika miaka 3 iliyopita tumekuwa na mifano mingi ya tishio la nyuklia kutoka kwa maafisa wa Urusi tangu wakati ambapo Rais Putin alipoanzisha uvamizi wake wa Ukraine.
We've seen the efforts of Keir Starmer, President Macron to kind of rally European countries behind create a coalition.
Tumeona juhudi za Keir Starmer na Rais Macron kufanya mikakati ya kushawishi mataifa ya Ulaya kuunga mkono Ukraine, yani kuunda muungano wa mataifa yaliyo na nia moja.
President Macron to kind of rally European countries behind and create a coalition of the willing.
Katika vyombo vya habari vya serikali ya Urusi wamekuwa wakipuuzilia sana hilo, na ni kimsingi kusema kuwa Ulaya haina nguvu kubwa tena kama zamani.
In the Russian state media, they've been very dismissive of that, and state television basically said that Europe is no longer a big force.
Wanazungumzia kuhusu mataifa makubwa matatu tu, yani Urusi, China na Marekani.
They talk about a triangle of Russia, China, and the United States.
Sasa swali ni je, kumekuwa na mwitikio gani miongoni mwa wabunge wa Marekani kutokana na hatua ya Rais Trump kusitisha misaada ya kijeshi na kijasusi kwa Ukraine? Mwandishi wa BBC Tom Bateman amezungumza na maseneta wa Republican na Democrat ambao wengi wao walipiga kura hatua ya Ukraine kupewa usaidizi na ambao sasa wameshuhudia uamuzi wao ukibatilishwa na Rais Trump. Taarifa yake inawasilishwa na David Nkya.
Kwa wabunge wa Democrat, tabasamu lao lilikuwa kwa kamera pekee. Wamekasirishwa na namna ambavyo Rais Trump anavyoichukulia Ukraine na kusimamisha usaidizi wake wa kijeshi na kijasusi.
I think this is a betrayal.
Nadhani huu ni usaliti wa dhamira tuliyokuwa nayo kama bunge. Tumekuwa wazi sana na kusitisha msaada wa kijeshi ulioidhinishwa tayari ni jambo lisilokubalika, na tutafanya kila tuwezalo kusimama na Ukraine na kuwaunga mkono.
Mwaka jana bunge la Congress lilipitisha msaada wa kifurushi cha silaha cha dola bilioni 60 kwa Ukraine, na sasa wabunge wa Democrat wanahoji uhalali wa kusitishwa kwake.
Cessation of aid, military aid that Congress has appropriated, I think is illegal.
Kusimamishwa kwa msaada wa kijeshi ambao Congress imeidhinisha nadhani ni kinyume cha sheria, na kusitisha uhusiano wa kijasusi ni kosa kubwa.
And the cessation of intelligence sharing is a huge mistake.
Wabunge wa Republican mara zote wamekuwa wakigawanyika sana juu ya misaada kwa Ukraine. Katika miezi kadhaa baada ya uvamizi wa Urusi, baadhi yao walisafiri kuelekea Kiev bega kwa bega na Rais Zelensky. Miongoni mwao ni Senata John Cornyn.
What I'd like to hear now is
Ninachotaka kusikia sasa ni kile ambacho Putin yuko tayari kuchangia katika mazungumzo hayo. Kufikia sasa tumesikia kile ambacho Ukraine iko tayari kukifanya, na nadhani bila mpango wa kuaminika kutoka kwa Putin ni vigumu kufahamu hili litaishia wapi.
where this will go.
Lakini wanachama wengi wa chama cha Trump cha Republican wanaona msimamo wake mkali kama njia ya kuifanya Ulaya ifanye jitihada zaidi ili kujilinda vyema.
I've spent time with
Nimepata muda na baadhi ya wawakilishi wa nchi za Ulaya. Hawataki kufanya jukumu lao katika swala la ulinzi, wanataka tu sisi tufanye. Hauwezi kutarajia walipa kodi wa Marekani, wanaume na wanawake, kufanya haya yote. Ulaya itabidi ianze kujisimamia.
Ni makubaliano gani ambayo Vladimir Putin anapaswa kufanya ili kufikia kupatikana kwa amani hii?
Sijui.
Kufikia sasa bado hakuna kauli ya wazi ya makubaliano kutoka Urusi na vilevile ikulu ya White House.